Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada leo inasema dua inaangamiza uchawi na kurudisha kwa aliyefanya wakati huo huo kwa nguvu kubwa sana. Hii ndugu yangu ni dua ambayo inarudisha, inaangamiza machawi na kurudisha kwa aliyefanya tena kwa nguvu kubwa sana. Biidhnillahi taala, inshallah tunakwenda kuangalia na kuisoma dua hiyo. Kwa yule ambaye atakayetaka basi ataichukua hapo ambapo nitapokwenda kuisoma. Kwa nini tunayafanya haya? Tunayafanya kwa sababu tunaishi na watu ambao sio wazuri, tunaishi na watu ambao wabaya, wana hasadi, watu wenye chuki, watu wenye bughdha, watu ambao wanapenda mara nyingi wenzao yawafike madhara. Kwa hiyo hii ya leo utapoenda kuisoma hii, basi ule ubaya kwa yule aliyekufanyia, yale marogo kwa aliyekufanyia, basi yanarudi kwa nguvu kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana. Aliyekufanyia hasadi, aliyekufanyia kijicho, aliyekufanyia sihiri, ama aliyekufanyia ubaya wa aina yoyote, basi unarejea kwa kasi kubwa sana ukisoma dua hii. Kwa leo tumeamua tuilete katika mada zetu za dua na adhkar, ili yule ambaye atakayependa kuchukua basi aweze kuchukua. Lakini vile vile usisahau na zile dua za kinga mara kwa mara ambazo amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad, za kujikinga na uchawi, kujikinga na hasadi, kujikinga na uadui, ambazo tayari ameshazifundisha na kuzieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakwenda kuielekeza dua hii inshallah, yule ambaye atakayekuwa tayari kuikamata na kuishika aweze kuikamata na kuishika na aende akaifanyie kazi. Mimi hapa nitairudia mara tatu, nitairudia mara hapana, mara mbili, sababu ni ndefu. Nitairudia mara mbili ili yule ambaye mwenye kichwa kizuri basi ataweza kuishika na kuikamata. Lakini sasa baada ya kuimaliza sasa ndo nitakwambia wakati gani na muda gani ambayo inafaa kuisoma. Muda na wakati nitakwambia baadaye, baada tu ya kumaliza kuisoma dua hii biidhnillahi taala. Twende nikaisome, kisha baada ya hapo inshallah ndio nitakwambia muda na wakati wa kuisoma dua hii, na kila pointi nitakuwa narudia mara mbili mara mbili. Unaanza bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ahsini sahara, Allahumma ahsini sahara wa awanahum, Allahumma ahsini sahara wa awanahum adada, Allahumma munzil alkitaba wa mujri sahaba, Allahumma munzil alkitaba wa mujri sahaba, hazim alahzab shadid, ahzim alahzab shadid aliqabi sari'u alhisabi, Allahumma ahsin as-sahara wa a'wanahum adada, Allahumma ahsin as-sahara wa a'wanahum adada, Allahumma waqtiluhum bi'adada, Allahumma wala tughadiru minhum ahada, Allahumma aqtilu as-sahara wa a'wanahum ajma'in, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim, Allahumma inna na'udhu bika min asharihim wa uqdihim wa rabtihim biquwwati ya qawiyyu ya matin. Inaendelea, Allahumma inna na'udhu bika min asharihim wa uqdihim wa rabtihim, Allahumma unzilu alayhim ba'san shadid, Allahumma unzilu alayhim ba'san shadid, Allahumma unzilu alayhim ba'sun shadid. Hapo narudia mara tatu, alafu nasema alladhi la yuraddu wala yusaddu wala yuqdiru ala daf'ihi ahadan, Allahumma ahliki aqwahum.
Allahumma ahliki a'tahum, Allahumma ahliki amkarahum wa akbarahum, Allahumma ahliki amkarahum wa akbarahum. Narudia tena kwa mara ya pili inshallah, narudia tena kwa mara ya pili na nitakwambia na maana yake. Allahumma ahsin sahara wa awanahum adada, Allahumma munzilu alkitaba wa mujri sahaba, hazimi alahzaba shadid aliqab sari'u alhisab. Allahumma ahsin as-sahara wa awanahum adada, Allahumma ahsin as-sahara wa awanahum adada, Allahumma aqtulhum. Hapa sasa naomba Mwenyezi Mungu awaangamize hawa sasa. Allahumma wala tughadiru minhum ahada, Allahumma aqtilhum sahara wa awanahum ajma'in. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize watu hao na hata wale wanaoshirikiana nao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Unajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari zao hao watu wabaya na wachawi. Allahumma inna na'udhu bika min asharihim wa uqdihim wa rubtihim biquwwati ya qawi ya matin. Unajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uchawi wa kufungwa mafundo, kutokana na uchawi ule ambao kwa aina mbalimbali ambao umezungumziwa hapa. Alafu nasema Allahumma inna na'udhu bika min asharihim wa uqdihim wa rubtihim, Allahumma unzil alaihim ba'san shadid. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatelemshie watu hawa vita iliyokuwa kali, vita iliyokuwa kali, alladhina la yuraddu wala yusaddu wala yuqdiru ala daf'ihi ahada, vita ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia au akajikinga nayo endapo Mwenyezi Mungu ataamua ashushe balaa lake na ashushe adhabu yao kwao. Alafu naendelea, Allahumma ahliki aqwahum, Mwenyezi Mungu aziangamize nguvu zao wachawi. Allahumma ahliki atahum, Allahumma ahliki amkarahum wa akbarahum, Mwenyezi Mungu aangamize vitimbi vyao, Mwenyezi Mungu aangamize vitimbi vyao. Allahumma ahliki amkarahum wa akbarahum. Unarudia hapa mara saba mara saba. Hii ndio dua ambayo Muislamu kisoma basi kwanza majibu yake ni haraka, lakini inshallah yule aliyefanya yule ubaya basi unarudi kwake kwa kasi iliyokuwa kubwa sana biidhnillahi taala. Nikuombe ndugu yangu katika imani, kamata hii dua ishike na nenda kaifanyie kazi kutokea sasa, ili ukaone muujiza na maajabu ya dua kama hii kwa yule ambaye kila anataka kusoma basi anaweza akasoma kwa mtindo huu ambao tumeueleza. Inshallah kwa leo tuishi hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho na tukutane kwenye darasa lingine lijalo. Lakini vile vile yule atakayesikiliza tu klipu hii, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee maadui na uangamize maadui wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.